Assalamu alaikum. Najua mnashangaa kwani leo kwani kunaendaje? Leo nataka, kuna jamaa nataka kumjibu. Kuna mtu ameniuliza kule kwa TikTok dawa ya kidney, na natumai ni kidney stone. Na guys, nataka kuambia kitu kimoja. Saa hizi hauna shida ya kidney stone, si ndio? Ama una shida ya figo. Zoea every week mara moja. Si unaonanga mtu akiwa mgonjwa wa kidney anaoshangwa damu mara moja. Sasa zoea kila wiki unaosha kidney zako na ukue unafunga. Kama unaweza kufunga venye sisi Waislamu tunafunganga siku moja, ni vizuri sana. Ndio wakati umefungua, ama kama utafunga masaa 8, ufunge masaa 7, masaa 10, itakuwa bora zaidi. But venye sisi Waislamu tunafunganga inakuanga poa. Alafu wakati sasa umefungua, ukunywe hii dawa nataka kuenda kuwaonyesha. Guys, itakusaidia sana. Na katika hii dawa, sijui kama nitaweza kuchukulia kamera pale, wacha nimalizie hapa. Hii dawa inaitwa kidney stone. Nataka kwenda kuonyesha mmea wake. Na kama kawaida niliwaambia kama kuna vitu kama hizi chakula ni nzuri, lakini hakuna au kuli, maybe imeharibika ama hutaki kukula. Unasikia chui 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 chui. Wameniona. Sasa hao ni ndege wameniona. Hawa ndio napelekea hii chakula niwakatie, niwapele. Unasikia venye wanaongea? Hiyo ni dua wananifanyia. Oh, Mungu akubariki, jamani, Mungu akubariki. Live long, live long. Hizi ndio baraka zenye tunatafutanga guys. Sasa hizi tutaenda kukatia tusuni twe na nichune mmea. Na niliwaambia hizi mimea za Mungu, ukienda kuchuna, chukua kitu hata kama ni kamchele umebeba kwa mkono, chukua upatie ndege za Mwenyezi Mungu wakule. Ile dawa inafanya kazi vizuri sana. Na guys, hii dawa kwanza nataka mjue ni nzuri kwa kidney stone, ni nzuri kwa gallbladder, ni nzuri kwa ugonjwa ya ini, ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa sukari, ni nzuri kwa vidonda za tumbo guys, ni nzuri kwa arthritis, gout. Sawa? Ni nzuri kwa malaria, ni nzuri kwa typhoid, ni nzuri kwa, tumesema kidney, Si tumesema maini, Ni nzuri kwa heart disease. Guys, kama kuna magonjwa gani nasahau guys, zile magonjwa nimesema ni nzuri kwa sukari, ni nzuri kwa pressure guys, ni nzuri kwa asthma. Kama unasumbuliwa na asthma, hii dawa ni nzuri sana kwa asthma. Sawa? Watu wengi wanasumbuliwa na pumu. Ni nzuri kwa vidonda za tumbo. Na wakati mwanamke umechelewa, hedhi yako imechelewa, chukua hii dawa, chemsha, ukunywe. Hedhi yako itakuja. Sawa. Wamama wenye mko na shida, hii wamama wenye tuko, wacha niase tuko. Kama we ni mwanamke na unasikia ni kama unanuka vibaya maumbile yako ya siri, chukua ukunywe, ioshe damu. Alafu chukua hii majani yake, sawa, uchemshe na uache ipoe, sawa, na uende ujioshe nayo. Sijasema uingize maji ndani, nimesema uende tu uoshe hapo nje nayo, iwe tule tu bakteria tubaya tuko hapo, na usiingize ndani. Juu yenye already utakunywa itatoana ndani. Sasa hii tu ni ya pale nje, kama unaweza kuwa una tuvidonda unajikuna kuna. Ni nzuri kwa bawasiri guys. Nikumbushe ile ugonjwa sijataja, kwa sababu haka ni kadawa kamoja kazuri sana. Na at the same time niliwaambia kama uko na nuks, chukua hii dawa, oga nayo, jitoe nuks. Chukua sijui hata nitasema nini juu nikienda kwanga kwa hiyo sekta naanzanga kukemewa guys. Chukua oga nayo, ni nzuri pia, inatoa nuks na ni dawa. Ni dawa ya bakteria ya aina yoyote, dawa ya mweba. Hizo vitu zote mnaandika guys. Sasa tuendeni nipatie mabui. Na tafadhali hii ni nini nikitupa kwa TikTok, tafadhali muifate yote, muifate YouTube kwa sababu haitaishia hapa. Nataka kwenda kuonyesha mmea mwenyewe. Kwa hivyo ukuje tu ni search Zamzam Rehema, ukuje kwa YouTube na usubscribe guys.
Ndio kila siku nakuwa nawaletea dawa zenye zitawafaa. Kwa hivyo kama uko na vidonda za tumbo hii ni nzuri. Na mwanaume mwenye unaweza ukakuwa uko na matatizo ya nguvu za kiume, chukua hii dawa uchemshe, halafu uweke ndimu. Ukishaeka ndimu kunywa, alafu utakuja hapa kuniambia. Guys, leo tupatie wandege chakula. Unaona venye wanateta. Oh, kwani unatukalisha aje wewe? Wewe mumama mshosho. Kuja haraka. So acha niende nikawapatie. Guys, mmea mwenyewe ndio nimeshindwa. Unaona ka garden pale? Nimeshindwa kuchukua video hapo juu kuna kamera. Unaona? Ndio hii inaitwa mzalia nyuma. Unaona hii tu, hii branch moja hii. Hii. Hiyo hata ukichukua utafune inakutosha kwa siku moja. Hii ingine hii unaweza utumia siku 7 hii venye unaiona. So nasemanga instead ya uharibu dawa, chukua ukaushe ama ublend ndio mkunywe mkiwa wengi. Ukikausha hii alafu unaichemsha inakuwa rahisi kuliko kwenda kuichemsha yote, itakuwa waste. Na ndio ujue iko na ni mzalia nyuma, wanga inahoha haraka. Ndio ujue ni mzalia nyuma. Unaona utu tu vitu tunakaa tu matunda. Uto ndio inaitwa mzalia nyuma ama stone breaker. Umeiona? Unaona vizuri? Unaona tu vitu tunakaa tumezalia nyuma. Ni mmea wa ajabu sana. Unaitwa stone breaker. Ni nzuri, ndio nimewaambia guys, eh? Hii ni nzuri ukichukua ufanyie rukia, uombe nayo. Ni nzuri. Hii kama uko na shida ya mtoto, hii ukikunywa inafungua tubes zote. Hii ni dawa ya maajabu sana. Na hii dawa ukienda kuuzi, dawa miongoni mwa zile dawa ukikuwa mgonjwa kidini unauziwa, ndio hizi zinafanya, hii ndio hizi zinatengenezwa capsules. Ziko hata za capsules ukitaka, hata za maji ziko. So wewe ndio utadecide, eh? Wewe ndio utadecide kama unataka uende hospitali uziwe hospitali, ama unataka uchukue hapo kwako nyumbani ukunywe. Na nilisema mpande, na Wakenya wengi waliniambia wanaonanga hizi. Nasomanga comments zenyu huko TikTok, Wakenya wengi walisema wanaonanga hii mmea. Guys, kama unaona hii mmea, jaribu venye utaifikisha kwa nyumba kwako uipande. Na hii ina maajabu nyingi sana. Na ukitaka kujua vitu zingine hii mmea inaweza ikakufanyia, nipate inbox nitakwambia. Bila wivu tu tusaidiane. Ni nzuri sana. Sawa, mbarikiwe.